Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Walifikia watu wakaambia huyu ana, yaani walimwambia dada yangu, na hiki kitendo sijawahi kumwambia madam wala sikusema. Leo naweza kusema kwamba dada yangu nimemsamehe. Mimi dada yangu alikuja, Ocean Road alisema huyu ni wakufa, hawezi kupona. Dada akapigiwa simu, wakapiga simu Mwanza kwa sababu nilikuwa hata siwezi kuongea, hata chakula siwezi kula. Wakapiga simu Mwanza, wakamwambia dada yangu anifate hospitali. Kanifuata hospitali, kanichukua, akaniambia twende nyumbani kwangu afu nikupeleke Mwanza. Tumefika maeneo ya Mabibo sokoni. Dada akaniambia subiri nikafate nani bajaji. Ilikuwa mida ya saa 6, inafika mida ya saa 10. Dada yangu hajarudi.
Hakurudi.
Nikaa nikimpigia simu yangu apokei. Ikabidi nichukue
Ni dada yako tumbo moja?
Tumbo moja, ndo naambiwa ni tumbo moja na mimi, lakini kweli ni tumbo moja. Nikachukua pale pembeni kuna kituo cha polisi, nikawaeleza mimi jamani, dadangu siwezi kutembea. Waliona nimekaa muda mrefu, akanifuata, mbona umekaa hapa? Akamwambia kwamba nikamwambia mimi dadangu kaniacha hapa. Kaambia nafuata bajaji na sijui kuna shida gani. Wale polisi wakaomba namba yake, wakampigia. Akapokea, akamwambia mbona kuna mdogo wako hapa, mpeni simu. Akaniambia naomba unikome kabisa, usinizoee. Mimi na wewe tuna ndugu gani? Kwa nini kumpa mama kuonesha ndugu zako? Kwanza madaktari wamesema unakufa, uje ufie ndani mwangu. Ni pale pale nikaishiwa nguvu. Ikabidi niombe msaada, nikapata bajaji, nikarudi tena hospitali, nikamwambia dada kanitelekeza. Wakaniambia sawa. Ikabidi manesi pale pale wapitishe daftari. Wakachangishana wenyewe, ikapatikana nauli, wakanichukua kurudi Mwanza sasa.
Nauli ya kwenda na unarudi Mwanza umepona ulikuwa?
Kwa hiyo Sasa wameshasema mimi siwezi kupona tena madaktari. Wasema huyu basi.
Walikupa ile dawa ya morphine?
Morphine walinipa, yani mpaka ilikuwa imefikia hatua ya mwisho. Mimi nilikuwa ni dawa yangu ya maumivu ilikuwa imeshafika hatua ya mwisho. Kwa hiyo mpaka nilikuwa nakunywa ile dawa mpaka daktari akasema utanipa kesi. Hii dawa inatolewa kwa maelekezo maalum, sio unainywa kwa wingi sana. Kwa hiyo nilikuwa na maumivu makali makali kupitiliza.
Pole sana. Na sasa hivi ambavyo umeshaendelea vizuri, umerudi, uliwahi kuonana na dadako ndo mlipotezana moja kwa moja?
Nilionana naye, tulionana naye kuna msiba wa mama. Tulionana naye kuna msiba wa mama na pia juzi Mama mzazi.
Mama mdogo mkubwa? Mama yenu mzazi. Kipindi hicho hujaonana na mimi bado?
Bado sijaonana na wewe. Tulionana naye kuna msiba. Kweli tulikuwa tuongee kwa sababu kweli nilijawa na kinyongo kwake.
Alikuomba msamaha?
Hakuwahi kuniomba msamaha, lakini alinipigia simu tena yeye. Kwa sababu baada ya mimi kuja kuongea na wewe, kanisaidia nikapanga chumba nikaa naishi. Hasa mimi siku hiyo nimerudi kuna matembezi yangu, nikashangana nikawasha taa ndani mwangu na naangalia TV, kumbe ni mtoto wake, mtoto dada yangu. Kaja bibi kamwambia chukua ifunguo nenda kalale huko juu, mjomba wako anakaa huko. Kaja. Hasa kuna mtoto akamwambia ni mtoto wa dada yako yule wa Dar es Salaam. Hasa yule mtoto akanisalimia. Kikweli nilinyamaza, sikumjibu. Nikaingia nikalala.
Ni wa umri gani?
Mkubwa tu kama miaka 25, 26. Nikaingia nikalala. Baadaye kesho yake hivi akanisalimia nikanyamaza, sikumjibu. Ila kuishi tunaishi nyumba moja, anakula anafanyaje, ila kumsemesha tu hadi akampigia mama yake, nikasikia anamuuliza mama, hivi huyu anayetembelea magongo ni nani? Akaambiwa ni mdogo wangu ndo wa mwisho. Sasa mbona anamsalimia amenyamaza? Yaani aongee hivi ni bubu? Akamwambia anaongea. Akamwambia mwanangu nitakutumia nini? Hela uje. Akamtumia mtoto wake hela akaenda Dar es Salaam. Alipofika dada akanipigia simu sasa. We mwanangu anakuja kwenu, anakusalimia muitikii. Alichonijibu, nilichomjibu nikamwambia ungeshukuru mimi mwanao nimempokea, hata nimeishi naye hata hizo siku mbili tatu, wewe uliniacha stand afu naumwa. Umeona? Nikamwambia sasa wewe unabidi umwambie kweli mwanao kwa nini sikumuitikia salamu yake? Kwa sababu ulisema una undugu na mimi, mama nionyeshe ndugu zangu.
Basi na juzi tumekutana naye njiani, nikati naenda kukata tiketi, nimekutana naye. Nikamsalimia. Na jana nimeenda kumtembelea bibi, anamwambia bibi kwamba mimi aliniambia twende kwake, nikaishia stand.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ya mtazamaji, umemsikia Peter na amekuelezea vitu vingi sana ambavyo vilitokea kwenye maisha yake, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anafanyiwa kemo na akawa anakosa nguvu, na tulihangaika naye kupitia product zetu. Leo tuko naye ni mzima. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, Peter ameendelea vizuri, lakini kipekee kabisa nimshukuru yule aliyetoa mguu wa bandia kumsaidia Peter, na niwashukuru wale wote waliomchangia chochote kile ambacho kilimsaidia mpaka leo anaonekana mtu katika watu. Lakini kumbuka kwamba unayetumia dawa za saratani, saratani sio kifo, japokuwa saratani ni ugonjwa mmoja mbaya sana. Unapopata saratani ukiwa huna nguvu, huwezi kufanyiwa chemotherapy. Lakini pia ukifanyiwa chemotherapy kama alivyokuambia Peter, mionzi inakusababisha unafanyaje Peter?
Hauli kabisa.
Huli, hupati hamu ya kula, lakini unatapika pia sana na unakosa nguvu. Lakini unapokuja kukutana na hivi virutubisho, mwili wako unakuwa na nguvu, lakini pia unapata nguvu ya kuhimili ile mionzi ambayo unafanyiwa hospitali. Hiki kitu kinaitwa Star Anise, imechanganywa na Artemisia. Nenda kwenye simu yako, unaenda kwenye vitabu vya afya ukasome Star Anise inafanya nini, Artemisia inafanya nini kwenye mwili wako. Halafu uje unipigie simu uweze kupata ya kwako, iwe saratani yako ina stage yoyote. Pata Star Anise, pata Simos ambao ni mwani na dawa nyingine ambazo zinatoka Malaysia. Kwa hiyo tunakupa kile kifurushi chote unatumia. Sio tu uwe na saratani, mwenye shida yoyote ya mifupa, hizi habo zinasaidia sana. Kwa hiyo tupigie simu ili tuweze kukusaidia kile ambacho wewe unaona kama umekata tamaa. Nyie wenye wazee nyumbani ambao wanaumwa mifupa, hizi hebo zinasaidia sana. Nenda kaangalie simu simoni inafanya nini kwenye mifupa. Lakini pia nenda kasome Star Anise pamoja Artemisia inafanya nini kwenye mwili wako. Nadhani utanielewa. Miracle Chai inakusaidia kuondoa sumu ulionao ndani. Unajua kuna watu wanakunywa dawa za sukari miaka na miaka, lakini hawaondoi ile sumu mwilini. Hii inakusaidia kuondoa sumu mwilini, lakini pia inakuondolea matatizo yote ya vidonda vya tumbo, lakini inakusaidia pia shida za mifupa. Kwenye kliniki yetu tuna mashine nyingi za kufanya mazoezi. Tuna kitu kizuri kama hiki kitanda cha Sera Gym, ambacho kitanda hiki ukija kwetu unafanya mazoezi bure kabisa. Hatukuchaji hata shilingi 100 kulala kwenye hiki kitanda. Kwa hiyo wewe uliyeko nje, uliyeko mbali, mwambie ndugu yako aliyeko Mwanza aje kwetu hapa DDF Herbal Clinic aweze kufanya mazoezi bure na kitanda chetu. Lakini pia tunatoa ushauri. Kwa hiyo karibu sana ili tuweze kuzungumza na wewe zaidi, tupigie simu, namba zetu za simu naziona hapo. Na kabla sijaondoka, niwashukuru sana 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 wale mliomsaidia Mchungaji Martin kwa kuhakikisha anapata dawa, anapata chakula, watoto wake wamerudi shule, lingali bado anasubiri hela kwa ajili ya kwenda kwenye matibabu, lakini angalau basi amepata hela za watoto wake kurudi shule, lakini amenunua pia dawa, kwa anaendelea kutumia dawa, ni pamoja na hebo zetu. Anatumia product zetu, anatumia dawa nyingine na anaendelea na vipimo, huku tukiendelea kutafuta hela ili atimize lengo aweze kwenda kufanyiwa upasuaji. Nikimaliza kuzungumza na Peter, nitazungumza naye, mumsikie, mumuone, angalau najua mtu anapopata matumaini hata ngozi yake inaonyesha kwamba kuna matumaini amepata. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, endelea kufuatilia.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.